Tuko hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, lakini tuko na Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine wote. Tumekuja kushuhudia mnara huu ambao ni kati ya minara 758 ambayo wizara tunaendelea kuijenga maeneo mbalimbali, na tunaelekea uelekeo mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba mradi huu wa DTP wa minara 758 unakwenda kukamilika. Sengerema wameweza kubahatika minara miwili, mmoja huu hapa tunaushuhudia tayari, wananchi tumewasikia. Umekuwa na manufaa makubwa sana kwa kuweza kurahisisha mawasiliano. Sasa hivi wananchi akiwepo nyumbani anapata mawasiliano, yale masuala ya kupanda juu ya miti, juu ya vichuguu, sasa kwa Sengerema bila kijiji cha Sota yamekwisha. Hivyo nipende kutoa wito kwa wananchi, mitambo hii ni ya thamani kubwa sana, tuweze kuitunza kwa umoja wetu. TTCL kama shirika la kiserikali tayari wenyewe wamejiwekea mifumo ya kutunza hii thamani kubwa ya mitambo ambayo Mheshimiwa Rais ameruhusu ijengwe. Wana kamera za CCTV, lakini pia wana wafanyakazi ambao wanatunza ile miradi, kwa sababu vyumba viko vya utofauti. Chumba ambacho kina mitambo kwa ajili tu ya TTCL wao wenyewe kama watoa huduma wa serikali, lakini wale watoa huduma wa binafsi na wao wameweza kutengewa chumba chao ambacho pia kimeimarishwa kiusalama. Lakini tunafahamu miundombinu yetu inapita huko kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji, kwa sababu mtandao wa mkongo wa taifa unapita kwa umbali mrefu. Hivyo wananchi wote tushirikiane katika kulinda miundombinu hii ili iendelee kuwa ya manufaa zaidi, na mwisho wa siku watu wa Mwanza, lakini kanda hii ya Ziwa Victoria yote iweze kuendelea kunufaika, kwa sababu sisi kama wizara tunaendelea kuunganisha mtambo wetu wa mkongo wa taifa na mitambo ya watu binafsi wengine kama Seacom ambao wanatokea baharini, kwa lengo la kuona kwamba tunakwenda mbali zaidi ya mtandao wa Kitanzania peke yetu. Lakini vile vile tuna wenzetu wa 2Africa pia tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa, na tuna Easy, wote hawa tunafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa kama serikali kuhakikisha kuona kwamba TTCL inafanya biashara, lakini taifa kama Tanzania tunakwenda sasa kwa mapana yake kidigitali zaidi, na hatupitwi na masuala yanayoendelea kidunia katika masuala mazima ya kidigitali.
Mimi napenda kusema ukweli kama anavyosema mbunge. Kwa kweli Mungu alitusaidia kupata mbunge mzuri sana katika jimbo la Sengerema. Na Chama cha Mapinduzi tuna imani na mbunge Mheshimiwa Tabasam, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilimtuma kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Maendeleo tunaona yanakuja sasa hivi, tumeona tumeletewa mnara. Maana yake wananchi bila mawasiliano hata mafanikio ni machache, kwa sababu sasa hivi tunatumia teknolojia kubwa, ni mawasiliano. Mtu ukitaka ukimbie Lubungo unatumia shilingi 500 kumpigia simu, mnamaliza mazungumzo. Lakini haya yanaletwa kwa sababu tumepata mwakilishi mzuri anayethamini wananchi wake. Tumezunguka kwenye serikali za mitaa, tumezunguka sana na wewe. Kweli wananchi walikuwa wanalalamika sana mheshimiwa, walilalamika kata ya Buyagu, tulikuwa na wewe, lakini ndio umeanza kuonyesha matunda na matunda tunaona. Mimi nipenda kukuambia Chama cha Mapinduzi na kuna uamini, tuko pamoja na wewe. Endelea kutuletea maendeleo, sio maneno. Na wewe ni mtu mchapakazi, ni mtu sahihi, unapenda kusema ukweli kama ulivyotuambia hapa. Tulikuwa tunategemea tupate lami, lakini umetuambia budget wanaitengeneza. Jamani wananchi, ni waombe, unapokuwa na mtu mwadilifu na wewe msamini kama anavyokusamini. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mbunge aliahidi kwamba tupeni kura, lakini tutakapoenda bungeni tutahakikisha mawasiliano tunaenda kuyaweka sawa. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoishika hii nchi akiwa na wizara zake mbalimbali, kwenye wizara ya mawasiliano alipotangaza kutoa minara 58. Mheshimiwa mbunge alinipigia simu akiwa bungeni. Mheshimiwa diwani, nakumbuka tulikuwa Kaningubi tukiwa kwenye mkutano wa hadhara. Changamoto naikumbuka, nimwambia mbunge naikumbuka. Mheshimiwa mbunge aliniahidi, mheshimiwa, tumepata minara miwili katika jimbo la Sengerema na mnara mmoja na uleta kwako. Tumpigie makofi mheshimiwa mbunge, wananchi. Nimeamua mheshimiwa waziri niyaseme haya kwa sababu ili kuyaweka sawa, wananchi wasiwe wanaona tu maendeleo yanapatikana, ni bora wakawa wanajua yanapatikana kupitia mfumo gani. Yanapatikana kutoka kwenye changamoto au kero tunazozipata kutoka kwenye mikutano hii ya hadhara.
Yaani swala la minara, toka nimeingia kuwa mbunge nimepokea minara 17. Yaani huu mnara wa leo wa 17, nilikuwa nayo 16. Kwa hiyo mimi nashukuru, japo tu tumepungukiwa kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi. Mawasiliano hakuna Kishinda, hakuna Bitoto, na huko Bitoto alikuweko mbunge aliyekaa miaka 15, hakuna mnara. Naomba upeleke huo mnara huko. Yaani mfanye haraka kabla ya uchaguzi. Yaani ili ndio nimepeleka mawasiliano kule, awasiliane na watu. Hali sio nzuri kule. Jamani, si tu tunasema na ukweli au mnasemaje? Si miaka 15 alikaa hakuna mawasiliano huko. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna chochote. Sasa mkisikia anatoa rambirambi, simjue kabisa huyu mtu ana matatizo. Unasubiri watu wafe ndio uje utoe nini? Rambirambi. Saa nyingine mwe mnazomea hao watu wake wanaopita huko. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Hebu nipigieni makofi kwa kusema kweli.
Mheshimiwa Naibu Waziri, na mimi kwa niaba ya wananchi wa kata hii tunashukuru sana kwa huu mradi, kwa sababu kama tunawote tunavyofahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana katika kuhakikisha sekta ya mawasiliano na yenyewe inakaa vizuri, na sisi Sengerema kama ulivyosikia tulikuwa wanufaika. Lakini pia tunaishukuru wizara kwa sababu hata mwaka jana pia mlitutembelea huko kwenye hicho kijiji kingine ni Chifunfu kule kwenye kata, na kwenyewe pia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa miradi yote ambayo inaendelea kwenye kata yetu, na hii kata hii kwa mfano ya Igalula tunategemea itakuwa ina wakazi wengi sana, kwa sababu huku ndo kwenye mgodi mkubwa unaosikia. Kama wakati tunaingia hivi uko unaona mwanzoni pale tulipoanza kwenye milima milima tulikuwa unaona kuna eneo juu kama barabara imelimwa hivi, kule ndo kwenye eneo la mgodi, na ule mgodi ukianza tunategemea tu wafanyakazi ambao watakuja wakati wa ujenzi si chini ya 2000. Kwa hiyo wakiwa scattered kwenye maeneo ya kata hii yote, ina maana mawasiliano pia yatakuwa yamefanya nini, yameboreka, na ina maana itarahisisha, na wote tunajua siku hizi umuhimu wa mawasiliano ni nini. Kwa hiyo turudishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu tunaona kama ulivyowasikia wenyewe, na hata hizo fedha kidogo anazozipokea zitasaidia kutatua changamoto moja ama nyingine katika kijiji na kata kwa ujumla hii ya Igalula. Kwa asante sana, na tunazidi kukukaribisha katika wilaya yetu ya Sengerema.